Action.
Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunayatazama makundi mbalimbali katika kanisa, ambayo haya ni watendakazi wanaomsaidia mchungaji kwa huduma. Tumelifikia kundi jingine, nalo ni kundi la waimbaji, kundi la baraka sana, kundi la waimbaji, kundi la waimbaji, kundi la waimbaji. Hawa ni kwaya ambao msifu Mungu katika kanisa. Tunaongozwa na Zaburi ya 33 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Inasema hivi: Mpigieni Bwana vigelegele, vigelegele enyi wenye haki. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa. Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi, kwa sauti ya shangwe. Kwa kuwa neno la Bwana lina adili, na kazi yake huitenda kwa uaminifu. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, asante kwa sababu uko pamoja nami. Tumelifikia kundi muhimu sana, kundi la waimbaji katika kanisa. Hawa ni watenda kazi katika kanisa. Watu hawa waimbaji wamekuwa baraka mno katika ibada mbalimbali za kanisa. Ibada ili inoge lazima iwe na waimbaji. Ibada ili iwe nzuri inapaswa kuwa na waimbaji. Sasa kundi hili huitwa kwaya ama waimbaji. Hili kundi lisipokuwepo katika kanisa, ibada huwa inapoa. Ibada wengine wanaita huwa inaboa. Kwa hiyo hawa wanalifanya kundi au kanisa ama ibada kuchangamka kwa sababu ya namna utumishi wao ulivyo. Hata kule mbinguni kazi kubwa iliyoko ni uimbaji. Tutakapoenda kule mbinguni, kazi kubwa tutakayofanya pamoja na nyingine, lakini kazi kubwa itakuwa ni kusifu na kumwabudu Mungu kwa nyimbo. Wenzetu hawa wanakwaya wameshakuwa na mazoezi, maana mbinguni hakuna cha mchungaji wala askofu wala mzee wa kanisa. Kule ni kuimba na kusifu tu. Kwa hiyo kazi kubwa iliyoko kule ni hiyo. Kwa hiyo hawa waimbaji katika kanisa wamekuwa mfano mwema na wa baraka wa kuigwa. Sasa mwandishi huyu wa kitabu hiki anasema, mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki. Pigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki. Wanapoimba hawa hupiga hata vigelegele, na wanawake wengine hupiga vigelegele. Kwa nini? Kwa sababu ya namna melodi inavyotoka ya kufurahisha. Halafu anasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Sasa hapa ndiyo jambo muhimu kwa waimbaji wangu. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Kumbuka, unapomwimbia Mungu, unamwimbia Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo unaimba mbele zake. Kwa hiyo waimbaji wengi wanaimba kujifurahisha, wanaimba tu ili kuimba, lakini uimbaji kwa kweli maana halisi ni ya kutoka moyoni, inatoka moyoni. Uimbaji lazima utoke moyoni. Sasa mwandishi anasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Kwa hiyo mwimbaji unapaswa moyo wako uwe mkamilifu. Uimbaji wako unapaswa uwe mkamilifu. Moyo wako lazima uwe mkamilifu, usiwe na kinyongo, usiwe na tashwishi, usiwe na kuwazawaza vinginevyo, lakini unapaswa kumnyookea Mungu wakati wa uimbaji wako. Kwa hiyo waimbaji wangu, mioyo yenu lazima muichunge sana. Chungeni sana mioyo yenu na kuilinda, maana mnamwimbia Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Jambo jingine anasema, mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa. Hapa kuna vyombo vile vinavyopigwa, vyombo mnavyovipiga wale wapiga vyombo. Sasa hapa mwandishi anasema mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa. Viko vyombo mbalimbali vinavyotoa sauti, kinanda, gitaa, madrums na kadhalika. Hivi vinapaswa kupigwaje? Mstari wa 3 anasema mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi, kwa sauti ya shangwe.
Kwa hiyo msipige tu kwa maana ya kuvipiga vile vyombo, lakini vipigeni kwa sauti ya shangwe. Pigeni kwa ustadi. Kwa ustadi hapa inamaanisha muwe wabunifu. Mnapaswa kuwa wabunifu. Leteni namna ambayo itawavutia wasikiaji wanapowasikia mnapopiga vyombo vyenu. Kwa hiyo msipige tu kwa maana ya kupiga kinanda au gitaa au drums, lakini piga kwa maana ya kuleta melody ya kuwafurahisha wasikiaji. Na kule mbinguni Mungu afurahishwe na namna yenu ya upigaji vyombo. Anasema mwimbieni wimbo mpya. Kwa hiyo muwe wabunifu wa kuleta nyimbo mpya, nyimbo za sifa, nyimbo za kuabudu. Nyimbo hizi zimetokea kuimbwa na waimbaji wengi miaka hii, zimekuwa zikifurahisha sana wasikiaji. Hata mimi napenda uimbaji, iwapo sijui kuimba, lakini napenda sana uimbaji. Mungu wa mbinguni awabariki waimbaji. Hebu muwe wabunifu, igeni mambo kutoka mbinguni, pigeni nyimbo kutoka mbinguni. Maana yake Roho Mtakatifu awafunulie namna ya kupiga, awafunulie namna ya kutunga wimbo, na wimbo muutoe kwa Roho, muutoe kutoka kwa Roho Mtakatifu. Wimbo huo utawafurahisha watu. Mungu wa mbinguni awabarikini sana. Asanteni waimbaji. Asante na wewe ambaye umefuatilia kipindi hiki. Mungu akubariki. Je, wewe ni mwimbaji? Imba kwa moyo. Je, wewe ni msikiaji? Basi furahishwa na waimbaji, watie na moyo. Mungu wa mbinguni awe upande wetu sote, katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.